Leo tutauangazia zaidi ulimwengu wa soka. Miaka 6 iliyopita katika tarehe kama leo, yaani Januari 5, 2014, aliaga dunia Eusebio da Silva Ferreira akiwa na umri wa miaka 71, nyota wa mpira wa miguu huko nchini Ureno, akiwa katika nafasi ya ushambuliaji. Eusebio alizaliwa Januari 25 ya mwaka wa 1942 huko Maputo nchini Msumbiji. Na katika makuzi yake hakika alionyesha kuwa na hamu kubwa mno ya kufika mbali kisoka, na hasa katika uwezo wake na kipaji chake cha hali ya juu kabisa cha kusakata kabumbu akiwa shuleni. Alikuwa nyota katika timu ya taifa ya soka ya Ureno katika zama zake. Alifanikiwa kufunga jumla ya magoli 733 katika mechi za kimataifa 745 ambazo aliwahi kucheza wakati wa uhai wake. Mabao 41 katika mechi 64 ni za Ureno, na anahesabiwa kuwa ni mmoja wa wafungaji bora kabisa duniani katika ulimwengu wa soka. Wengi wao katika medani ya soka wanamkumbuka kwa mambo mengi mno, lakini alifahamika kama Lulu Nyeusi au Rei ama Mfalme. Maishani mwake alikuwa maarufu sana hasa kwa kasi yake ya kipekee, ufundi katika kuutawala mpira, lakini pia akiwa mwanariadha na risasi yake kali ya mguu wa kulia ama mashuti katika ufungaji yalimfanya awe mfungaji mzuri na wa kipekee. Alichukuliwa na SL Benfica na Sport Lisboa e Benfica kama mchezaji mkubwa zaidi wa Benfica, timu kubwa zaidi ya timu ya kitaifa ya Ureno, na mmoja wa wachezaji wa kwanza wenye kiwango cha juu kabisa ulimwenguni katika bara la Afrika. Mwaka wa 1956 Eusebio da Silva Ferreira alishinda tuzo ya mchezaji bora barani Ulaya. Aidha, katika miaka ya 1970 na mwaka wa 1973 alitunikiwa tuzo za mchezaji bora wa soka nchini Ureno na anachukuliwa kama mmoja wa wanasoka wakubwa wakati wote. Hizi ni baadhi ya tuzo ambazo aliwahi kushinda wakati wa uhai wake. Lakini pia alishinda tuzo ya Ballon d'Or kwa mwanasoka wa Ulaya kwa mwaka wa 1965 na alikuwa mshindi wa pili mnamo mwaka wa 1962 na mwaka wa 1966. Alichezea Benfica kwa miaka 15 kati ya miaka 22 kama mchezaji wa mpira, na hivyo akihusishwa sana na klabu ya Ureno, na ndiye mfungaji bora wa muda wote wa timu hiyo na mabao 473 katika mechi 440 za mashindano ambayo amewahi kucheza. Eusebio alisaidia sana nchi yake ya Ureno kutoa nafasi ya tatu kwenye kombe la dunia la mwaka 1966 akiwa mfungaji bora wa mashindano hayo na akiwa na mabao 9 pamoja na 4 katika mechi moja dhidi ya Korea Kaskazini. Na alipokea tuzo ya mpira wa shaba na tuzo nyingine nyingi alijizolea. Bila shaka wenye ndoto ya kutaka kuwa wachezaji bora wana kila sababu ya kuweka udhati juu ya mchezo huo kwa kufuata kanuni, nidhamu, juhudi, lakini pia namna gani unaweza ukatumia miguu yako ama kichwa ama kifua katika kukonga nyoyo za mashabiki. Mpira unapendwa sana katika nchi mbalimbali duniani. Kuanzia kustaafu kwake hadi kifo chake, Eusebio alikuwa balozi wa mpira wa miguu na alikuwa mmoja wa watu wanaotambulika sana katika kizazi chake na hata sasa kwenye ulimwengu wa soka. Heshima kwa FIFA, UEFA na shirikisho la soka la Ureno na Benfica zimefanyika kwa heshima yake yote, na daima atabaki katika kumbukumbu hiyo. Mchezaji mwenzake wa zamani wa Benfica na Ureno na rafiki wa karibu Antonio Simão anakubali ushawishi wake kwa Benfica na aliwahi kusema, na hapa namnukuu, pamoja na Eusebio labda tunaweza kuwa mabingwa wa Europa, bila yeye labda tunaweza kushinda ligi, mwisho wa kumnukuu. Anakumbukwa kwa mengi mno katika ulimwengu wa soka. Ataendelea kukumbukwa sana kwa uzalendo, nidhamu, lakini pia juhudi na namna ambavyo vijana wengi walitamani kufika katika hatua aliyofika, lakini pia juhudi zake katika kusaidia ndoto za vijana hao. Kazi yake imebaki katika vichwa vya wengi kwa umahiri huo aliyokuwa nao. Huzuni ilitawala kwa mwanasoka mwenzake mwingine. Muda mfupi baada ya kifo cha Eusebio, Alfred De Stefano alisema, hapa namnukuu, kwangu Eusebio atakuwa mchezaji bora wakati wote. Baada ya kuugua maradhi ya moyo kwa muda na kulazwa mara kadhaa hospitalini, hatimaye Eusebio da Silva Ferreira aliaga dunia huko Lisbon, Ureno katika tarehe kama ya leo, Januari 5, 2014, akiwa na umri wa miaka 71. Siku kama ya leo miaka 6 iliyopita anakumbukwa mwanasoka huyu nguli Eusebio da Silva Ferreira kwa umahiri wake.